Hiyo ndio maana yake na ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu hii inatoa fursa kwa wanaushirika kujitangaza na kuudhihirishia umma kuhusu ubora wa huduma na uwezo wa kujiendeleza kibiashara bila kuathiri uharibifu wa mazingira. Aidha, nimepata bahati ya kutembelea maonyesho yenu na kushuhudia baadhi ya huduma ambazo mmezalisha kwenye maeneo yenu na zinaonyeshwa kwenye mabanda haya. Na mimi nataka nitoe wito kwa wananchi wa Mwanza. Mabanda haya ni muhimu, tutumie muda huu kuyatembelea kila banda ili tuweze kupata elimu ya ushirika kupitia mabanda hayo na tujiridhishe na mafanikio anayoyapata kupitia ushirika. Hali hii inanisukuma sana kusema kwa dhati kuwa wanaushirika kwa kweli sasa mmeanza kuitendea haki sekta hii ya ushirika. Hongera sana wanaushirika. Endeleeni kutumia maadhimisho haya kama sehemu ya kutangaza huduma na bidhaa mnazozalisha, lakini pia na umuhimu wa ushirika Tanzania. Mheshimiwa Waziri ameeleza Tanzania ni nchi ya kwanza kuanzisha ushirika Afrika, lakini Tanzania ni nchi ya kwanza kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini idadi ya wanaushirika ni ndogo hadi leo hii. Tunatambua kulikuwa na changamoto za usimamizi wa ushirika. Tulikuwa na ushirika ulioimarika kwenye maeneo yetu nchini, lakini ulikuja kuhujumiwa na wanaushirika wenyewe. Mfano, vyama vikuu vyote vilivyoko nchini vya awali sasa hivi haviko hai, ndio tumeamua kuvifufua. Nyanza Cooperative Union ni miongoni mwa chama kikuu cha ushirika kilichokuwa kimepata mafanikio makubwa. Kilijenga viwanda, kilikuwa na magari, kina manyumba, lakini nyumba zote ziliuzwa kwa mfumo usiokuwa rasmi. Vile vile kuna KNCU kule Kilimanjaro, kuna Ilulu huko chini huko Lindi huko, kuna KCU na KDCU kule Kagera na maeneo mengine kama Wetco Tabora na maeneo ya Tumbaku. Vyote hivi ni vyama ambavyo awali vilipata mafanikio makubwa kweli, lakini leo hii kila kitu kimeenda hovyo. Sasa serikali imedhamiria kuufufua ushirika na tumeanza, ili mradi nyie mpo kama viongozi wa ushirika, jiwekeni vizuri kuhakikisha kwamba ushirika wetu unapata mafanikio. Na leo nimefarijika kuona mnapata vyeti, ngao za uimara wa uongozi wenu. Endeleeni vizuri kusimamia ushirika, tutafanikiwa na tutafika mahali. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi toka tumeanza mwaka 2016 kusimamia uongozi, na nyie mkiwa viongozi mlioko madarakani mmeendelea kubadilika na kusikiliza maelekezo ya serikali, na sasa tunaanza kuona mafanikio ya ushirika wenu, na wananchi sasa wanatamani kila eneo kuwa na ushirika. Kwa kauli hii nataka niwatie nguvu viongozi wa ushirika, simamieni ushirika huo ili mpeleke tija kwa wakulima wetu. Hongera sana wana ushirika. Ndugu wananchi, hadi sasa tunapoadhimisha siku hii leo, tayari nchi yetu ina jumla vyama vya ushirika 10,990 vyenye wanachama wasiopungua 2,796,265 ikilinganishwa na vyama vya ushirika 10,596 vilivyokuwa na wanachama milioni 2 tu kwa mwaka 2017, kwa maana ya mwaka jana. Hili ni sawa na ongezeko la vyama 796,265 na vyama vya ushirika 334. Hongereni kwa ongezeko la idadi ya vyama vya ushirika na wanachama katika kipindi cha mwaka mmoja. Najua hii ni kazi yenu, kwa hiyo niendelee kuwapongeza na kuendelea kuwatia moyo kwamba endeleeni kusimamia vizuri ushirika. Hongera sana wa viongozi wa ushirika. Aidha, naamini kutokana na juhudi zilizofanywa na ofisi ya mrajisi kwa kushirikiana na bodi ya mazao mchanganyiko na bodi za mazao yote, Mtaendelea kusimamia utaratibu wa mazao haya kwa wakulima wetu na wanaushirika kwa ujumla wake, na kuuzwa mazao tunayoyalima kupitia ushirika. Na tunataka mazao haya yanapouzwa kupitia ushirika, na lazima tujiridhishe kwamba biashara hiyo pia nayo inafanywa kwa mfumo wa ushirika na ikiwezekana kwa mnada. Tunaendelea kujifunza kila zao, kama kila zao linafaa kuuzwa kwa mnada, ili tuhakikishe linauzwa kwa mnada. Mnada huu umeanza kuleta mafanikio makubwa sana. Mfano halisi ni zao la ufuta ambalo tumeanza kuliuza kwa mnada kuanza msimu huu, mwaka huu. Mwaka jana zao la ufuta lilikuwa linauzwa kilo moja shilingi 1400. Mwaka huu kupitia mnada na kupitia ushirika tulianza na mnada wa kwanza shilingi 2740. Mnada wa jana kule Ruangwa shilingi 3100 kilo. Kwa bei inapanda. Kwa nini zinapanda? Zao hilo ukiliuza kwa mfumo wa ushirika, na nyewe wana ushirika mkilisimamia mkalipeleka kwenye mnada, maana yake unaweka zao lako hapo, wewe kiongozi wa ushirika unawaita wanunuzi wasimame hapa, watashindana hapo, sitamchukua mwenye bei kubwa, mwenye bei ndogo sisi tunamwacha. Na ushindani huo unatokana na mazao yetu kuwa yana thamani ndani ya nchi na nje ya nchi. Nataka niwahakikishie mazao yetu bado yana thamani ndani ya nchi, nje ya nchi, na inatakiwa. Pamba inatakiwa, kahawa inatakiwa, korosho zinatakiwa, tumbaku na chai vile vile inatakiwa. Na wanunuzi watakuja wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wote wasimame kule.